Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ruby Rubaina. Ruby bwana, mwanamke wa Haji Manara, mke mkubwa wa Haji Manara ambaye hadi sasa hivi yuko na Haji Manara. Naona ametua hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti video akiwa huko Dubai. Unaambiwa Ruby ni hata Haji Manara anakuambia kwamba ni mwanamke ambaye katika nchi tu hizi za Dubai, sijui wapi wapi hizi, anajua sana. Hakuna sehemu utamdanganya. Na hata Mange Kimambi anasema kwamba kabla ya Ruby kupatana na Haji Manara, Ruby alikuwa na biashara zake na maisha yake huko Dubai. Japo ndo hivyo wanadai kwamba alikuwa na maisha magumu na nini. Kwa hiyo maana yake ndio maana ameweza kuvumilia vitimbwi vyote vya Haji Manara kwenye ndoa. Anakuambia kwamba Ruby anaogopa kurudi kwenye maisha yake ya mwanzo. Mtu kama Rushaynah alivumilia, lakini mwisho wa siku akashindwa, akaona hapa siwezi. Unaona bwana, akaamua kuondoka. Lakini Ruby akifikiria alipotokea maisha yake ya mwanzo na nini, so Mange Kimambi anasema alikuwa ni mabaya sana. Kwa maana yake ni halali ang'ang'anie kwenye ndoa yake. Lakini tu hata licha maisha yake mabaya ya nyuma na nini, lakini kuishi kwenye ndoa na kung'ang'ania kwenye ndoa ndo sawabu hata kwa Mwenyezi Mungu, inabidi kuvumiliana. Kwa sababu wote mmepatana wakubwa, kila mmoja alikuwa na maisha yake before na nini. Kwa hiyo kuna tabia zingine ambazo maybe unaweza usizipende na nini, kwa hiyo inabidi tu kuvumiliana na maisha mengine kuendelea. Sasa Ruby baada ya kuona bwana Hamisa Mobetto yuko huko Dubai anakula bata, anakula bata hapa, alafu Hamisa akaja tu akaposti video na nini akiwa anakula bata na nini. Hebu nadhani tuiangalie hiyo video hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Hamisa Mobetto akaja akasema nyie paka raha, akasema nyie hii ni raha jamani, akaweka emoji ya love kwamba bwana mwenyewe anaoshwa hapo mpaka anasikia raha. Ruby Rubaina binti Salumu akaja akasema awewe jamani, raha kweli kweli, akaweka emoji ya love kwamba bwana ukifanyiwa hivyo ni raha kweli kweli. Huyu akaja akasema, Hamisa Mobetto akaja akamjibu Rubaina kwa kumwambia kwamba sana tu baby. Na tukumbuke Hamisa Mobetto ni rafiki wa Rushaynah, na inavyosemekana kwamba Hamisa ndo aliyemuunganisha Rushaynah na Haji Manara. Kwa hiyo pia Hamisa Mobetto huyu ni rafiki pia wa Rubaina. Unaona bwana, kwa sababu Hamisa Mobetto ni mtu wa karibu na Haji Manara, ni kaka na dada. Kwa hiyo manake mawifi wote wa Haji Manara, wake wote wa Haji Manara manake ni mawifi zake. Kwa hiyo manake Rubaina ni rafiki wa Hamisa, Rushaynah ni rafiki wa Hamisa, japo Rushaynah ndo hivyo akashatoka kwa Haji Manara. Yakaja akasema wi hadi raha jamani, hadi raha. Anasema kwamba si kwa raha hizo ambazo anapata Hamisa Mobetto. Sio kwa raha hizo ambazo anazipata Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto tunakukubali. Kwa sababu kwamba sasa si ndio anazitafuta kwa huyo chibaba wake, afu ndio hazipo sasa. Yakaja akasema kwamba tunaijua hiyo. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba we acha tu, wanasemaga ona kwamba wanasemaga ona wanaume oa wanahudumia watu wao, huku anakupiga jicho la pembeni.
Okay, kwamba wanasemaga tu ona wanaume wanaohudumia watu zao wake zao, lakini ndio alikuwa anamaanisha hivyo. Alichokiandika hapa kidogo kinachanganya, lakini alikuwa anamaanisha kwamba wanasemaga ona wanaume wanavyohudumia watu wao huku anakupiga jicho la pembeni. Okay, kwa maana yake ni kama vile mwanamke anakuwa anakuchamba kwa sirisiri. Kwa sasa kwamba bora wewe umeshtuka mapema, wengine wameishia kwa kina Chibaba. Yakaja akasema yani bora usiwe na bando, anasema kule I hate morning kwamba yani bora usiwe na bando kule I hate morning flight. Anasema huku ndo hivi ukigeuka watu kuoga maziwa. Anasema wadogo zetu ndo wanadata kabisa wakiona hivi. Anasema sap na disco zinaongezeka mavioni huko. Akaja akasema hapo ndo watajua hawajui, kwa sababu kwamba wacha tu my blood. Huyu akaja akasema kwamba hilo povu ni la sabuni ya unga au vipande. Huyu akaja akasema raha kweli kweli. Kwa sababu kwamba da hii anasema da hii babu kubwa, hii babu kubwa. Kuna wale wanaogea maziwa na huyu analala juu ya mapovu. Anasema kwamba imepita godoro kwa ulaini. Naona bwana kwamba kuna wale wengine wanaogea maziwa, Hamisa Mobetto analala kwenye mapovu yanayozidi godoro kwa ulaini. Huyu akaja akasema alafu kuna wewe pia unayelala juu ya mawe. Kwa sasa kwamba nikikuona Hamisa Mobetto unapata nguvu ya kusaka pesa zaidi. Huyu akaja akasema kwamba sema mimi ninachompendea huyu demo, mwili wake ni msafi, hana tatuu hata moja, hadi raha. Ukifa peponi moja kwa moja. Kwa sasa kwamba hata kucha hajawahi paka rangi wala kuweka za bandia. Kwa sasa kwamba wala habandiki kucha wala hafugi kucha, mashallah. Kwa sasa kwamba aliwahi kupaka rangi jamani na kubandika, ila ni mara moja tu. Kama sikosei basi, but ni kweli ni msafi sana, hapendagi hizo mambo. Kwa sasa kwamba sijajua, ila mimi sijawahi kuona, lakini she is so beautiful. Kwa sasa kwamba yes ni msafi sana. Huyu akaja akasema kwamba ungekuwa hivyo wadada wote wa mjini wa kina Gigy Money na wenzake wote peponi, licha madhambi wanaoyafanya. Anasema uzuri haumpeleki mtu peponi ila kwa kumtii Mwenyezi Mungu tu na sala. Huyu akaja akasema uhakika kwa sababu kwamba peponi moja kwa moja, kwa vile hiyo pepo umeitengeneza wewe, yani mtu asibandike kucha tu tayari anaingia peponi. Huyu akaja akasema kwamba haturudi tu. Huyu akaja akasema kwamba tutafuteni hela jamani. Kwa sababu kwamba sana tu, yani rafiki yangu wewe acha tu. Kwa sababu kwamba tutafuteni hela dada, ili uwe unaoga sio unajimwagia maji. Kwamba bwana tutafuteni hela ili uwe unaoga na sio kujimwagia maji. Da, hii comment nimeipenda bwana. Tutafute hela ili uwe unaoga na sio kujimwagia maji. Bwana, weka comment yako hapo chini na zidi pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.